Sasa,
Hence from now,
haleluya, mtu asinitaabishe.
a person should not to.
Haleluya, tangu sasa mtu asinitaabishe.
Amen. From now on, someone should not
Disturb me, trouble me or disturb me.
disturb me
Kwa maana nina chapa za Yesu Kristo mwilini mwangu.
because I have a mark of Jesus Christ in my body.
Haleluya.
Amen.
Akasema kwa ujasiri kwamba tangu sasa mtu yeyote yule asinitaabishe, kwa maana nina chapa za Yesu Kristo mwilini mwangu.
He said it in courage that from now on, someone should not trouble me, for I have the mark of Jesus Christ in my body.
Haleluya.
Amen.
Ukielewa usemi huu anamaanisha nini?
If you understand this saying, what does he mean?
Haleluya.
Amen.
Anamaanisha nini mtumishi huyu?
What does he mean, servant?
Kwamba tangu sasa, anaongea kwa ujasiri, tangu sasa
That from now on, he speaks in courage, saying, from now on,
mtu yeyote asinitaabishe, kwa maana nimevaa mwilini mwangu
anybody should not trouble me, for in my body I wore the marks of Jesus Christ.
chapa za Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Je, alikuwa na woga
Was he fearful
kwa ajili ya nini pigo zenye alipigwa na yeye katika utumishi wake?
because of the beatings he got in his...
Je, ilikuwa kwa ajili ya woga yenye alikuwa nayo ndio alikuwa naomba for hii kwamba mnisamehe, msinipige tena?
Was it because of the fear that he had that why he started saying, forgive me, do not beat me again?
Haleluya. Kwa sababu yeye ni katikati ya watumishi ambao walipigwa kabisa.
Amen. Because he's among the servants who were beaten.
Labda ilikuwa woga yenye alikuwa nayo kwamba hapana, nimepigwa, mmenipiga ya kutosha, msinitaabishe tena.
If it was it because of the fear he had that you shouldn't trouble me again?
Haleluya.
Amen.
Je, ilikuwa hiyo sababu?
Was it because of that?
Haleluya.
Amen.
Wanasema sio hiyo sababu.
They say it's not that.
Eske ilikuwa sababu ya kujitukuza kwa sababu ya jinsi alivyokuwa mtumishi wa Yesu Kristo?
Was it because of praising himself? Because of how he was a servant of Jesus Christ?
Haleluya.
Amen.
Kulikuwa sababu mbili zilizosababisha Paulo kuongea maneno haya.
There were two reasons that made Paul to say this.
Kama Paulo alifikia hatua ya kusema ya kwamba tangu sasa mtu asinitaabishe,
If Paul reached to a point where he said, from now on, no one should trouble me,
ilikuwa kwa sababu mbili zilizokuwa zimeonekana.
it's because of two reasons which were shown.
Sababu ya kwanza iliyosababisha Paulo kusema hivyo
The first reason that made Paul to say that
ilikuwa kulingana na usemi wa watumishi wengine wa Kiyahudi.
was according to the saying of the other teachers of the Jews.
Watumishi wa Kiyahudi walihubiri Injili kinyume na Paulo.
The servants of the Jews preached the gospel not like Paul.
Haleluya. Je, tuko pamoja?
Are we together?
Walihubiri Injili kinyume na Paulo,
They preached the gospel which was different from Paul,
kuonyesha kwamba Paulo hastahili kuchukuliwa kama mtumishi
to show that Paul is not supposed to be taken as a servant
kwa sababu yeye hakuishi maisha ya Yesu Kristo.
because he did not live a life of Jesus Christ.
Haleluya. Kwa sababu hakuwa mtumwa wakati wa Yesu Kristo.
He was not a slave in the times of Jesus Christ.
Kwa hiyo wasingemsikiliza Paulo,
They were not supposed to hear Paul.
kwamba huyu Paulo hakutembea pamoja na Yesu Kristo.
That this Paul did not walk together with Jesus.
Katika siku za Yesu Kristo Paulo hakukuwepo.
In the times of Jesus Christ, Paul was,
Kwa nini leo hajiinue kwamba yeye amekuwa mtumwa wa Yesu Kristo,
why should he put himself that he was a slave of Jesus Christ?
wakati ambapo yeye hakutumika pamoja na Yesu Kristo?
Instead, he was not working with Jesus Christ.
Haleluya. Alafu Paulo aliposikia mahubiri hayo ambayo watumishi wengine Wayahudi wanakwenda kuyahubiri,
Now, when Paul heard that preachings that other servants are preaching out there, he questioned them.
akawaulizeni, munionyeshe alama mlizo nazo za kuonyesha kwamba ninyi mlitumika na Yesu Kristo.
Show me the marks you have to show that you guys walked with Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Unionyeshe chapa mlizo nazo zinazowatambulisha kwamba ninyi mmetumika na Yesu Kristo.
Show me the marks that you have that you people walked with Jesus Christ.
Na walipokaa kimya wasionyeshe alama yoyote inayowatambulisha kwamba walitumika na Yesu Kristo,
As they kept quiet, not showing the marks that they worked with Jesus Christ,
yeye akawaonyesha za kwake.
he showed his own.
Haleluya.
Amen.
Akawaambia, mara tano nimepigwa bakora 40 kasoro moja.
He told them, yeah.
5 times I was beaten,
5 times I was beaten.
40 times
What? 40?
I was Beaten
I was beaten
times 40.
times 40.
You get my point? That I was beaten.
Yeah, that nilipigwa.
Hallelujah.
Amen.
Mara tano nimepigwa fimbo 40 kuondoa moja.
5 times I was beaten. Sticks 40 times minus 1.
Hallelujah. Huo ndio usemi wa nani? Wa Paulo.
That is the saying of Paul.
Ukisoma Wakorintho wa pili 11 24 hadi 25, anawaambia kwamba kwa Wayahudi,
If you read 2 Corinthians verse 11, chapter 11, verse 14, up here. It says that to the Jews, not anywhere else.
sio sehemu nyingine. Mwenye kuwa tayari atusomee.
The one who's ready, please read for us.
You can read.
Wakorintho wa pili 11:24 hadi 25, tunasoma jina la Yesu. Kwa Wayahudi mara tano nalipata mapigo 40 kasoro moja. Mara tatu nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara tatu nalivunjikiwa jahazi. Kutwa kucha nimepata kukaa kilindini. Amen.
Amen. We read 5 in Jesus' name. Of the Jews, 5 times I received a 40 stripes, save one. Thrice was I beaten with rods. Once was I stoned. Thrice I suffered shipwreck at a night and a day I have been in the deep. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaanza kuwaonyesha waalimu Wayahudi chapa alizokuwa nazo zinazomtambulisha yeye kuwa mtumishi wa Yesu Kristo.
He started showing the marks to the teachers of the Jews to say that he is a servant.